Bana, nini hiki?
Tayari mimba ishakuwa ya kwako, kwa hiyo wewe tu angalia jinsi ya kutunza vizuri huyo mtoto.
Hata kama Mungu amejibu maombi, sio kwa staili hii. Ilibidi mimba ukae nayo wewe, kama ulivyosema kwamba wewe ndio una mimba, mimi ndiye nakuhudumia wewe.
Nakusubiri ndani.
Ndani, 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 ndani. Sasa mambo gani hayo unasubiri ndani mimi? Nasubiri ndani mimi, unaniweka mimba. Mimba gani mimba? Huyu nimekutana na jini. Jini, jini, jini ananipenda sana mimi. Anasema ananipenda. Sasa si ungeenda tu kwa Saidi Anto, kwa nini unanifanyia vitu vibaya kama hivi? Mimi nitatokaje mtaani? Mimi najikuta likirosi, blandi, zebosi. Wala mwafi zebosi kwa nkaja. Ah, antia mimba. Mwanaume gani mimi nakuweje shababi hivi?
Sasa unashtuka nini?
Umenishtua, umenigusa kwenye moyo.
Bwanyanya, mimi nimejia jibu langu. Maana kila siku unanizungusha, kila siku unanizungusha. Au mimi nina kasoro yoyote unayoiona?
Zinduna, kwanza mi umenishtua ujue. Huko nilikotoka, sawa, kuna jamaa ametoka huku kanikuta tu barabarani. Maskini ya Mungu alivyoniparamia, nusu nikate moto. Kwa hiyo unapokuja kuleta habari za mapenzi unakuwa unanichanganya kabisa. Yaani hapo cha kukusaidia sawa, cha kukusaidia kwa sababu mimi unaponiona huwa napenda sana kumshirikisha mzazi wangu, sawa. Mimi kweli unitongoza, lakini mimi siwezi nikachukua maamuzi yangu binafsi. Umeona? Kwa nilichofanya mimi nikaenda kumuuliza mama. Nikasema mama, mimi kuna dada kanielewa tu kanitongoza. Sasa nilivyoona nisimpatie jibu kwanza mpaka nikwambie mamangu mzazi. Mama alichoniambia akaniambieje? Basi subiri subiri, umri ukue, mwili uchangamke kidogo, kifua kiwe kikubwa, kwa sababu wanawake wa mjini wana tabia kuchezea wanaume na kuwaacha.
Uwe naye, kuwa serious bwana. Kwenye mapenzi unamshirikisha mama kweli?
Sio mama tu, hadi yule mjomba fundi viatu yule nikamfuata, nikamwambieje, kuna dada mmoja anaitwa Zinduna ametokea kunipenda, nimkubalie. Akasema muache, atakuharibia uvulana wako.
Usifanye hivyo. Mimi mwenzako unakosa usingizi kwa ajili yako. Napata shida, wanaume wengi nimewakataa kwa ajili yako. Nakupenda mwenzio, nakupa muda unifikirie hata kidogo mwenzako.
Ah, hapo muongea point ujue, sawa? Wacha msingi nipatie muda, mimi nitaenda kujifikiria, sawa? Ila mimi nakuomba kitu hichi kimoja, nikikukubalia tu usije ukaniharibia uvulana wangu, nimeutunza, sawa sawa.
Sawa.
Au kingine wanasema kitu, kuna maradhi, si kuna magonjwa, kuna nini. Wewe upo salama wewe hapo?
Kuhusu afya yangu usijali, mimi nipo sawa.
Au kwa vitu utaenda kupima si eti? Ah, basi sawa, mimi nitakufikiria sawa.
Sawa basi, nilikuwa naomba nikuchumu hata kidogo.
Ah, unichumu? Ah, naogopa bwana, angalia mchana kweupe watu wanatuangalia. Mimi sitaki bwana. Amenichumu. Usiku mwema.
We. Jamani. Aise. Wanaosema kuwa yaone hawajakosea. Kweli hii dunia hivi ndivyo ilivyo. Mimi nahangaika nikipata kidogo tule wote, biskuti nikinunua moja na kubakizia kidogo. Kuna wakati nikipata chochote kitu, hata nikienda kununua wali wa buku, na kubakizia kidogo, na hii ikapelekea mpaka kwenye mademu. Hata kwenye mademu pia ndio hivyo hivyo hivyo, nikipata demu na kususia, ukipata demu anisusia, japo mimi nimekususia vingi zaidi kwenye mademu mazuri mazuri, we mademu yako ni makapi. Lakini hii tabia sasa ulioanza nayo wewe ni mbaya. Nani anakuruhusu au amekutuma wewe ukila alafu ukilisikia na kuja ufiche chakula ndani ya tumbo lako? Nani kakuagiza hayo mambo?
Sasa hapa mimi nimeficha nini? Kwamba huoni kwamba hili ni tumbo la ujauzito hili? Naficha nini sasa?
Bana, mimi ujinga ndio sitaki, kwa sababu unaponiambia kwamba hii ni mimba, maana tumekaa muda mrefu, ndugu yangu, acha kujichetua, acha kunifanya mimi ni mwenda alikuwa wazimu. Sipendi kuonekana na mwenda wazimu. Bana, mimi leo nina njaa na nina njaa kweli kweli. Weka chini kama ni fenesi hilo, tule wote ndugu yangu. Hiyo ndio itakuwa ujirani mwema, ndio hivyo. Isiwe tu vya kwangu mimi ndio navipenda tu. Biti mimba, mwanaume unakuwa na mimba. Kwa wewe bana, kuna BASATA.
Hapa ngumu. Yaani wewe usichokielewa ni nini ndugu yangu? Yaani baada ya kusema unisaidie ili tujue tunatatua vipi, wewe unaanza unaambia mimi ni mchoyo. Sasa mimi nifanye uchoyo kwa sababu ya nini jamani? Mimi nafaidika na nini jamani? Anashindwa kukuelewa ndugu yangu.
Faida ya uchoyo unaofaidika si kushiba peke yako. Ushaanza kuwa mbinafsi. Na sisi hapa tunaishi kifamily friend, tukiwa mbinafsi. Usiwe mbinafsi kama Neema bana.
Sawa bana. Jana alikuja ndugu yako bana. Wewe ndugu yako yule si ana umoja, si ni ndugu akina naniliu, akina Sedianto hawa. Umeona bana? Mimi aliniambiaga bana kitu kimoja, nifuate masharti. Fuata masharti, hii mimba inakuwa ya nini? Inakuwa ya kwako. Ambia, aha, hiyo kitu rahisi tu. Nikafuata masharti, nikanyoa na upara. Sasa jana alipokuja akanambia, hey, sasa umefuata masharti, mimba imeshakuwa ya kwako. Kivipi? Yaani kivipi sasa? Unaona? Nikawa haina shida. Haiwezi kuwezekana, hii miujiza huwezi kufanya wewe. Nimekaa kidogo. Nikashangaa piu. Ujauzito. Ndugu yangu, yule mwanamke ni jini.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Shika, shika kwanza. Unataka useme kumbe hata kunyoa kipara ilikuwa ni process ya kutaka kunipokonya ile mimba yangu. Kwa kumbe wewe ni mjanja, umenizunguluka, umenizunguluka, ukaamua unitapeli na mimba. Tangu lini mtu ukinyoa kipara unakuwa na mimba? Yaani mtu unyoe kipara afu mimba ya mwanamke iwe ya kwako? Hayo masharti uliona wapi?
Sasa sikujitofautisha na wewe.
Sasa kujitofautisha na mimi ndio kumekuja huko. E Mungu, Mungu Baba, nashukuru. Nashukuru nimepata mke wa karibu sasa. Mimba ni yangu sio yangu. Mimi ndio baba wa hiyo mimba.
Kwa kwamba wewe umelala na mimi sasa.
Si umenihifadhia mimba ya mke wangu kwako. Wife. Hapo sasa.
Sasa matusi hao. Nenda ndani bana.
Ngoja. Hapo sasa ili uzidi kuwa tofauti na mimi, utakiwa uje na ndevu bana. Yule mwanamke ana akili nyingi. Bana, nashukuru Mungu. Nilikuwa natamani kuona mtu anavyokuwa na mimba, anapitia hali gani, process gani, lakini leo namuona mwenyewe hapa hapa karibu. Bana, mimba yangu imeanza kukua.
Bwana.
Mbona kama kweli
ndugu yangu ndugu.
Kama nimeshika kichwa.
Wewe kama na wewe ni jini kama na mwenzio sema.
Wife, nipo ndani. Mama Kijato. Nakwenda zangu ndani mama Kijato nifate. Nakwenda zangu ndani mama Kijato nifate. Ai. Wow. Fanya me. Ndani. Nipo ndani na kusubiri. Na kusubiri bana. Ukikaa hivyo mambo yatakuwa kwa mabaya. Njoo ndani na maana yangu. Mwisho wa siku, siku zikienda sana ujifungui wewe. Njoo ndani bana tunani hiba. Yeah!
Si kana kwamba nimekushtua hapa na ujumbe mzito sana, au tuseme labda na jambo geni sana. Hapana, sio geni kihivyo, lakini nina kaujumbe kangu nataka kuzungumza na wewe. Ni kuhusu yule kijana mwenzangu pale nyumbani. Kiukweli bado sijaelewa. Ameniambia kwamba umemwambia umefanyia sijui nini, ikatokea ilivyotokea akawa na mimba. Sasa inawezekana vipi mwanamke akamfanyia mwanaume akawa na mimba? Anasema wewe ni jini, wewe ni mchawi. Mimi nikasema hapana, mimi mke wangu peke yangu yule hawezi kuwa mchawi, hawezi kuwa na mambo kama hayo unayoyazungumza. Mimi naomba kwanza unithibitishie katika hili, imekuwaje mpaka yule bwana ana mimba? Na ni kweli mimi nimeishika na kichwa, imekuwaje? Cheki sio mazuri mwanaume yule,
Mimi wala sio mchawi, lakini siku zote kile unachokiomba ndicho unachopewa, na Mungu amekaa kwa ajili ya kujibu waja wake. Kwa hiyo yeye alikuwa anasumbua, anataka mimba yake, na hayo ndio yalikuwa maombi yake kwa Mungu. Sasa kile alichopewa ni sawa tu na Mungu amemjibu.
lakini si kwamba wewe ni mchawi.
Hapana, mimi sihusiki katika hilo, Mungu ndo amejibu.
Mungu. Mungu. Mungu fundi baba. Kwa hili nashukuru sana, kwa sababu unajua wewe mwenyewe kuonekana ni kwa nadra, si unajua hilo. Kwa kuna wakati na mimi sikuiangalia tumbo, nitakuwa naliangalizia pale pale kwake. Lakini all in all, nataka tu kusema kitu kimoja. Ile mimba naomba pale, kama Mungu anapokea maombi kwa haraka kama hivyo, naomba yuko yule jamaa isitoke. Unajua mimi kile kitendo cha wewe siku ile tumeenda pale akakuchukua, kile kimeniuma. Kwa katika hili naomba pia asipate msaada. Lakini asipata msaada atajifunguaje? Hilo ni swali lililokuwa na kazi lisilokuwa na jibu. Atajifunguaje yule bwana? Lakini tutajua Mungu akikupa kilema anakupa na mwendo. Lakini sasa mama mtu, na jambo moja.
Ndio nakusikiliza.
Naomba iwe ya mapacha. Mungu akisikia ombi langu iwe ya mapacha. Ikiwezekana, lakini mwisho wa siku rudi kwako, kwa sababu ikisema ikae kwake moja kwa moja, mapenzi yangu kwako yatapungua. Kwa sababu gani? Yule atakuwa amenizalia, wewe hujanizalia. Huoni hapo tutakuwa nakutenga, afu sasa yule nakuaje kwenye kumnyonyesha?
Upendo ni upendo. Wewe unanipenda mimi kama mimi, haunipendi kwa sababu nina kiumbe chako. Kwa hiyo hiyo haijalishi. Kwa hiyo hapo hilo ni swala la muda tu, tusubiri maendeleo yake.
Ni kweli katika mimi nina furaha sana ujue. Nimefurahi na nina enjoy, tena nimeenjoy haswa. Tena zaidi ya sana mimi nafurahia jambo hili.
Kwa hiyo mnafurahia sana mwenzio kupata shida.
Tena sana. Kwa sababu yule jamaa mimi simpendi, nashindwa tu kumwambia lakini simpendi. Yaani ilifikia hatua ananywa hadi kipara wewe, amiliki tumbo mimi nikose. Mtu huyu ni mtu kweli? Ana fadhila. Mimi kiukweli simpendi yule jamaa kiukweli. Nimefurahi sana. Nimefurahi sana yule jamaa kuwa na mimba. Kwa sababu pia hataulizwa hospitali, baba wa mtoto ataandika nani?
Usifurahie mateso ya mwenzio. Unajua matatizo yakiingia kwenye nyumba yana kawaida ya kuzunguka. Kwa hiyo ni swala la muda, kaa kwa kutulia.
Acha azunguruke, lakini mimi siwezi kuomba niwe na mimba bana. Mimi ninachokishukuru ni kwamba jamaa na mimba yangu na wewe na mimba yangu. Fresh. Vipi sasa baadaye?
Sawa, nitatafuta nafasi kama itakuwepo.
Uje kwa sababu yule jamaa njia yake si haipo. Kwa huwezi jua pengine njia ikawa kwako kubwa, kwake nayo ikawa nzuri. Wewe umenielewa maanisha nini?
Nimekuelewa. Hamna shida, unaweza ukaenda.
Ngoja basi baadaye.
Sawa.
Salala. Oh, we.
Maswala gani ya ndugu yangu ya kuwahi asubuhi asubuhi mtaani, eh? Na wakati unajua hali yangu ndugu yangu, eh? Nikajua labda utanisaidia hata kutenga maji kama unavyoniona ndugu yangu. Kuna baadhi ya kazi itabidi unisaidie.
Unaona mimi naweza kuinama hapa ndugu yangu. Sasa tena unawahi mkuku mkuku mishemishe asubuhi kweli? Hata kutenga chai. Tenge basi chai basi ninywe. Haya ni matatizo tu ndugu yangu, yanapita.
Ndugu yangu, acha kunilaumu, lakini pia nashukuru kwa kuniambia mimi ndio msaada wako. Hilo jambo limenipa faraja sana. Yaani kiukweli, kusema ukweli, hapo nimefurahi sana. Kwa nini nifurahi kusema wewe mimi ndio msaada wako? Kwa sababu umekubali sasa kwamba mimi ndio baba halali wa hicho kiumbe humu tumboni kwako, ndio maana unataka msaada kutoka kwangu. Hilo jambo namshukuru sana Mungu aliye juu, Mungu Baba.
Chungua kauli basi. Wewe ndo baba yule uliwekaje mimba? Acha ujinga bana.
Ngoja. Niliwekaje? Haya, tuache nayo, kuna BASATA. Sasa hiyo mimba mimi naihudumia na naijali, lakini sio kwamba mimi rafiki yangu nimetoka tu, labda mimi nimekudharau, sitaki kukutengea maji kama unavyosema, au sitaki kukujali. Na kujali mno sana, lakini hakuna elimu ya mwanaume mwenye mimba. Kwa hiyo ikanilazimu sasa nitoke kurupukurupu mpaka kwa mama muuza genge pale gengeni, nikamsimulia rafiki yangu, siku hizi humuoni huku, haji kununua bidhaa, ni ana mimba, ni mjamzito. Kwa hiyo kama ni mjamzito inabidi mimi
Kwa hiyo umeenda kwa muuza genge kumtangazia hali yangu.
Ningefanyaje sasa? Mimi ningefanyaje? Mbona kama unanionelea sasa? Mimi wewe ungekufa ndani, sijui jinsi gani ya kulelewa mimba za kiume. Ungekaa ndani, unazurura mitaani unapita. Wewe uko ni kujizalilisha. Mimi nimemwambia mama mwenye genge tu. Mimi nikabidi nimwambie sababu ni mwanaume, sijawahi kulea mimba ya mwanaume, najua kazi za kike.
Sasa kwa nini nitangaze? Kwa nini nitangaze?
Bila kukutangaza mimi ningepewa ushauri, wewe na ushauri gani nimepewa kukulelea hiyo mimba?
Hamna vitabu. Saizi kuna hadi AI unauliza.
Ndio. Lakini hakuna sehemu imeandika kwamba mwanaume ana mimba analelewa. Hii inaenda kuingia kwenye historia. Mwanaume wa kwanza duniani kote kupata mimba ni wewe. 2026 vitabu vitaandika. Alafu vitabu ndio vitakuja kusoma na watoto zetu, akiwepo huyo mwanangu atakuja kusoma kwamba wanaume, mtu wa kwanza kuwa mimba mwanaume ni wewe. Unachorwa pale na hayo madevu yako utapendeza. Utakuwa kama kile kitabu cha baba mmoja karudi kutoka safari ya mbali, vimba yote mapaja na kutetemeka mwili, alipokuwa amechorwa pale amekaa hivi kwenye mti. Ndio kama wewe na madevu utakuwa umependeza sana rafiki yangu peke yangu. Lakini akaniambia isiwe shida, akanielewesha kwamba mimba zilivyo inabidi mtoto ale. Siku hizi wewe kidogo mambo yako yamekuwa magumu, huwezi kula. Akaniambia chukua embe hili hapa, kampe ale atafune. Unapokuwa unakula hili embe, faida ya kwanza, mdomo unachachuka, unapunguza kutematema mate kila wakati hadi kwenye vyombo unatema, unapunguza. Faida ya pili, mtoto anakula kupitia nini? Ili embe, mtoto anakuwa anakula chakula, anashiba, ananenepa. Ukijifungua mtoto ni bonge, mama mtu anakuwa ni bonge, mtoto mama mtu mwembamba, baba mtu kembamba, lakini mtoto ni bonge. Tunaambiwa kwamba tumemlea mtoto vizuri, ndugu yangu peke yangu. Tunasifiwa kwa majirani kwamba mtoto wenu mzuri, bonge huyo. Ile inakuwa ni sifa kwa sisi walezi na baba na mama. Ndugu yangu, chukua embe tafuna hiyo, mimi nikakupikia hata uji pale. Na pia sio tu hivyo, akalipa na mapera mawili. Haya ni kwa ajili ya kwako wewe sasa. Zile pumba pumba ukizitafuna mtoto anaanza na meza, mixer embe ile tatu tatu, unapata afya vizuri na virutubisho vinavyokuwa bora ndugu yangu. Kwa hiyo chukua hivi. Kliniki tutaenda hata kesho kwenda kutafuta chandarua. Sawa rafiki yangu. Take this my friend, itakusaidia.
Sio unaongea nini yani?
Mapera. Haya, haya. Mimi nakwambia bana, chukua hivi vitu kula. Huko usiende, huko usije, huko usije, huko sasa usiende huko. Huko usiende. Haya.